Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Bana, mambo vipi? Ni wasaa mwingine tena ambao tunakutana hapa hapa Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa na kile ambacho wewe unatamani kukijua kwa namna moja ama nyingine, iwe katika sports, fashion, culture, Afro East flavor au chochote kile ambacho wewe unatamani kukifahamu, basi kipo hapa tayari tumekuandalia kwa ajili yako wewe ambaye unataka kukifahamu. Hii ni Ga Power TV na mimi Voice Lady tayari niko attention kukupa kile ambacho wewe unastahili. Bwana, leo nimeachana na muziki kidogo, nikaona acha niingie uwanjani, niingie katika soka, niingie katika kandanda. Wengi, kila mtu ana jina lake ambaye anapenda kuliita, lakini mimi napenda kuliita jina ambalo wewe utapenda kuliita ili mradi tu tuelewane. Leo moja kwa moja nimeweza kwenda katika mpira wa miguu, na ninapoongelea mpira wa miguu au tukisema ukiongelea swala la mpira wa miguu duniani huwezi ukaacha kumtaja kiungo wa soka au unaweza nikasema mchezaji maarufu sana wa soka duniani, nikiwa namuongelea CR7 almaarufu kama Cristiano Ronaldo. Ni miongoni mwa wachezaji wa mpira wa miguu ambao wamekuwa maarufu sana katika sekta hiyo ya kucheza mpira wa miguu, ambao amecheza mpira wa miguu kwa muda mrefu sana na jina lake limekwenda viral zaidi. Hata ukimuuliza mtoto mdogo sana anamfahamu Cristiano Ronaldo. Bwana, kitu ambacho kikubwa ambacho Cristiano Ronaldo ameweza kukionyesha au kimeweza kuonekana kwake kwa mwaka huu wa 2023, Cristiano Ronaldo ameweza kuwa ni mchezaji wa kwanza au tunaweza tukasema mwanasoka wa kwanza duniani kuongoza katika listi ya wachezaji ambao wameweza kutafutwa zaidi kwenye mtandao wa Google kwa mwaka huu wa 2023. Imagine tuko mwezi wa tatu tu, lakini yeye mpaka sasa ndo msanii au unaweza nikasema ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa kutafutwa zaidi Google. Mtu akiingia Google anamsearch pale Cristiano Ronaldo. Kwa ameweza kusearchiwa zaidi ya mara milioni 17 mpaka sasa ambapo mimi na wewe tunaongea, zaidi ya mara milioni 17 watu tofauti tofauti wameweza kusearch kuweza kujua taarifa zake nini na vitu kama hivyo, ambavyo katika IG account yake, nikiongelea Instagram mpaka sasa, ambayo inafahamika kwa jina la Cristiano, hiyo account yake ya Cristiano ambayo ni account yake ya Instagram mpaka sasa ina followers zaidi ya milioni 500. Nikukumbushe vitu vidogo tu au vitu vichache sana kuhusu CR7 au Ronaldo au wengi wanapenda kumuita Cristiano Ronaldo, ni kwamba kwa majina yake yeye alizaliwa na kuitwa Cristiano Ronaldo, ambapo alizaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1985 huko Ureno, ambapo nafasi yake katika soka au uchezaji uwanjani yeye ni mshambuliaji, na kwa sasa anachezea timu ya Uingereza katika klabu ya Manchester United, na pamoja anachezea pia na timu yake ya taifa. Nikiongelea Manchester United tunawaelewa wazee wa saba. Saba, ukiongelea saba unakuwa unaelewa nini inamaanisha. Liverpool waliweza kuichapa Manchester United goli 7 siku za nyuma kidogo ambazo zimeweza kupita, ambapo mafanikio ambayo CR7 ameweza kuyapata, baadhi ya mafanikio ameweza kuyapata katika mpira wake au katika kipaji ambacho yeye anacho, ni kuweza kuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya duniani kushinda viatu vya dhahabu mara 4. Hebu imagine mtu mmoja mara 4 ameweza kushinda viatu hivyo vya dhahabu. Hiyo ni sifa ambayo Ronaldo anao mpaka sasa. Lakini pia kwa kitu kingine ni kwa ameshinda tuzo zaidi ya 20 katika kazi yake, yani nikiwa namaanisha katika ishu yake au katika kazi yake ya kucheza mpira ameweza kushinda tuzo zaidi ya 20. Mfano wa tuzo ambazo ameweza kuzishinda ni mataji tofauti tofauti au mataji kadhaa kutoka ligi kuu, lakini pia vikombe vya UEFA Champions League pamoja na kadhalika. Hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo Cristiano Ronaldo au mwanasoka huyu ameweza kuyapata katika kipaji chake cha mpira wa miguu. Haya yalikuwa ni machache tu kutoka kwake Cristiano Ronaldo. Sasa drop your comment hapo niambie ni mchezaji gani wa soka ambaye wewe unatamani kuijua historia yake na nini na vitu kama hivyo. Basi mimi Sport Lady Shami, the Voice Lady, nitakwenda kukuletea historia yake kama ilivyo na nitakwenda kuchimba zani zaidi, kwa sababu wewe umeniambia kwamba unahitaji kujua historia ya msanii fulani au ya mwanasoka fulani au ya mwanamitindo fulani, na mimi nitakwenda kuichimba na nitakuletea hapa hapa Ga Power TV. Keep watching, hii ni Ga Power TV mpaka wakati mwingine. Kwa sasa sina la ziada.